Eka moja kwa wastani wa kilimo cha Tanzania, eka moja ya pamba watu wanapata kilo 250. Kilo 200 ngapi? Wakati wenzetu wa Misri ambao hawana mvua wanategemea mto Nile unaotokea hapo Victoria, wanategemea kumwagilia, kwenye eka moja wanapata kilo 2000. Waisraeli wao wanapata kilo 4000 kwa ekari hii, nyinyi mnapata 200. Hapo kweli tutamaliza umaskini? Wewe linganisha, huyu anapata 2000, kilo 2000, nguvu zile zile. Yeye alichofanya amepanda vizuri, amepanda kwa mstari, amepanda, amepambana, ameweka dawa inayofaa, ametumia kama ni mbolea vizuri, anapata mavuno makubwa. Wewe unapata 200. Ndio maana kilimo chetu kingi ni cha hasara. 80% ya Watanzania tunalima kilimo cha hasara. Tuko pamoja jamani? Sasa tunataka tuondokane na hilo. Tuanze sasa kulima kilimo cha faida na cha kibiashara. Tukianza na mwaka huu, tunasema mwaka huu tumeweka mkakati kijijini kwetu tunataka kilo 1000 kila eka. Si ndio? Mwakani tukiona kumekosekana nini, tunawakopesha watu hela, mabenki yawakopesha watu hela, mifuko iwakopesha watu hela, tuende 1500. Mwaka wa tatu tunakwenda 2000. Hapo si tutakuwa tumeboresha kilimo jamani? Na maisha yetu yatakuwa safi. Hela zitakuwa safi, kipato kizuri. Ukipata kilo 1000 kwa kilo 800, 810 ingekuwa ni shilingi ngapi kwa ekari? Ukipata 1000 si 810,000? 810,000. Ukipata kilo 200?
200, 200,000.
200,000. Kwa wengi hapo, wengi wanapata 200,000. Uongo kweli? Huwezi kumaliza umaskini hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, tunataka tubadilishe kilimo cha namna hiyo. Lakini jambo lingine ninalotaka kusema, huku mnalima kipindi cha masika mnalima, kipindi cha kiangazi hamna kulima. Lakini watu wanalima mazao aina ya mazao fulani tu. Tunataka sasa mwanze kulima na mazao ya mboga mboga na matunda. Mboga mboga na matunda. Kungekuwa na mito ningewaambia mwagilie. Mboga mboga na matunda zinalipa. Wazungu huko wanahitaji, watu mbalimbali wanahitaji, zinalipa. Ukilima hata pilipili peke yake, ukiwa na eka 10 ya pilipili unapata hela kama wewe rafiki yangu, mpaka hata kitanda unacholala hazitoshi. Hapatoshi pale. Kwa hiyo zingine utakuwa unaweka mpaka barabarani. Kwa sababu ukilima eka 10 pilipili, ukamuuliza mtaalamu ni aina gani ya pilipili watu wanaitaka, nielekeze nilimaje, akakuelekeza ukafuata yale masharti ukalima, eka 10 unapata bilioni 3. Sasa eka 10 tu zinakupa bilioni 3, maanake zinakupa milioni 3,000. Hapo umaskini haujaisha. Yaani unaenda unanunua na helikopta ya kwako, inaruka tu kinakuja inatua hapa hapa, si ndio? Ndio maisha yenyewe. Kwani maisha ndio maisha yenyewe, si ndio ndugu zangu? Tunataka wananchi wakulima ndio wawe sasa ndio muhimili wa maendeleo ya nchi.